Fika mbele yangu. Kwa hiyo ninyi ni mke na mume au mume na mke, ila ndoa yenu ghafla naona imefutika katika ulimwengu wa roho. Nini kimetokea? Naona wewe huwajibiki ya kutosha kama mwanaume katika familia. Unakimbia nini? Kuna ndoto katika ulimwengu wa roho umeota kama mtu ambaye anakimbia. Anakimbia kabisa kabisa, yani ni kama anakimbia au anapaa, anakwenda, anakimbia kabisa. Si unanielewa ninachoongea?
Ndio baba. Ndio baba.
Ndoto sio kwamba amenihadithia ndoto yake, namwambia mimi kitu nilichoona ameota. Ndoto zile tafsiri yake ni kwamba kuna wajibu fulani ambao umeukimbia, umeikwepa, umeuescape.
Ndio baba.
Sasa katika ulimwengu wa roho ikafika mahali ile ndoa inakuwa kama inafutika, inashindwa kuishi, inakosa nguvu za kuishi.
Ndio baba.
Sasa nataka kujua mna mawazo gani? Mna mawazo gani? Hebu naomba wewe uongee kama mwanaume. Mimi katika ulimwengu wa roho naona huyu dada anabeba majukumu, ni kama anajibeba mwenyewe, anajitegemeza mwenyewe sana. Anajibeba sana sana sana. Sijui kama mnanisikia.
Nakusikia baba, nisamehe. Nisamehe kwa kweli.
Hapa ni wakati wenu wa kupona.
Ni kweli baba. Ni kweli baba, naomba nisamehe. Yale nimekosa, nimekosa, ndio.
Ni wakati wenu wa kupona. Hii ndoa yenu nikiriwind nyuma hivi naikuta ina exist, ipo nzuri sana.
Ndio.
Lakini mbele kuna kitu kilikuja kikaingia, na hasa kwa upande wako ukaitelekeza hii ndoa.
Ndio baba.
Kwa hiyo sasa inakuwa ina lega lega katika ulimwengu wa roho. Naona huyu binti anatafuta namna ya kusimama, yani ni kama ameamua kuwa askari wa kujipigania mwenyewe kifamilia, afanye kila kitu kabisa kabisa. Na bado hata hivyo kuna wakati alikusaidia, ni kama anakusaidia hela au anakusaidia kitu fulani au jambo fulani. Yani anakusaidia namna fulani ya majukumu.
Kweli.
Sasa kabla hatujafika kwenye kutatua, mimi nataka niseme neno hapa kwa nabii mkuu. Ndio mahali kwa nabii. Nabii ni sawa na mwamuzi katika Biblia.
Ni kweli baba. Ni kweli.
Ukisoma Biblia inasema hivi, Samuel akawaamua wana wa Israeli. Sio alikuwa anawaamua chumbani kwake jamani. Lazima mnielewe. Mimi siwezi kuwapelekeni nyinyi kila mtu chumbani kwangu nawaamua. Nawaamulia wapi? Hilo neno lile liko kwenye wimbo huwa mnaimbaga hapa hapa. Nabii mkuu anaamulia wapi? Na kamera zina nani? Kwenye wakati tunakuwa wadogo, baba na mama yangu waliwekaga sisi tumekuwa tu, unajua mkikuwa nyumbani kule huwa mnakuwa mnavikuta vitu vyote mnaanza kupata akili kujua kumebandikwa picha. Hii ni kadri mnavyokuwa unagundua kuna vitu viko wapi ndani. Kuna karatasi moja ilibandikwaga na ikumbuka, ilikuwa nyekundu kama maruni hivi na maandishi ya gold. Ilikuwa imeandikwa Jesus Christ is the head of this house, a silent listener. Yaani ni kichwa cha nyumba hii Yesu, na ni msikilizaji au mtu anayesikiliza kwa utulivu kila kitu kinachoendelea. Kwa hizi kamera ni silent viewer, haziongei ila zina rekodi. Ndio kwa njia hiyo na wale wanaotuangalia huko mbali wameweza mpaka Oman kujua hii, kumbe Tanzania kuna huduma ya baraka hivi. Simenielewa lakini. Kwa hiyo Sasa hii sio kama nadhalilisha. Hii ninaongea ili kukusaidia, maana mimi ni muamuzi.
Kweli baba.
Hakuna hakimu anayeamua kesi chumbani. Au mmewahi kuona mahakamani hakimu anaamua kesi chumbani? Anakuambia wewe mnikute saa 1 jioni chumbani kwangu mahali fulani ili niweze kuwasomea hukumu. Kila kitu ni pale, na kama anaongea kwa maneno makali atayaongea hapo hapo kila kitu, na waandishi wa habari kila kitu. Sasa ukitoka utasema umedhalilishwa. Yesu alimwambia yule mwanamke, wewe una wanaume wangapi wewe? Akasema sina. Anamwambia Yesu, sina. Yesu akamwambia, umesema sawa. Basi hapo nafikiri hilo neno la kwanza Yesu aliposema umesema sawa, akasema unaona kumbe huyu sio nabii. Akasema sasa nikwambie, kuwa na wanaume watano, hata huyu ulionaye sasa hivi sio hapa. Alafu sasa unaona, hebu angalia lile jambo waliliongea kisimani lisingeandikwa kwenye Biblia kama ni siri. Si anataka kumstahi, lisingeandikwa wapi? Hebu angalia dunia ya mabilioni, watu zaidi ya bilioni 6, 7 duniani wanasoma kwenye Biblia. Sasa utaratibu wetu sisi na waganga wa kienyeji ni tofauti. Waganga wa kienyeji wao utaratibu wao wanakuita chumbani kule kwao nini, hamna kamera nini. Hiyo ni namna wanavyofanya, haituhusu sisi. Wako gizani, ndio maana nasema haituhusu sisi. Sisi mambo yetu yako nuruni, kama tulivyosikia somo la leo. Lakini unapokuja hapa nuruni, unakuta kila kitu kiko nuruni, watu wamekaa, hakuna mtu kuitwa wapi, pembeni, nyuma ya pazia, kila kitu, radio inaongea live, TV inaonyesha live, cameras na rekodi. Kwa hiyo sasa kuna kitu kilichoteka nyota yako. Nyota yako ilikuwa nzuri sana zamani, ilikuwa inang'aa kabisa. Na nikuangalia wakati ule, nikikutazama, narudisha picha yako nyuma, na sasa naona mko watu wawili tofauti. Sasa ndo naona unaanza kutafuta tena wapi ulipoteza nuru yako. Naona nuru yako ilikuwa inang'aa, sasa hivi imepotea. Na kuna mahali ulipitishwa, naona unaenda mpaka unavuka mipaka ya nchi, unaenda unachukuliwa, nyota yako inaibiwa. Nyota yako iko nje ya nchi, inafanya biashara, inafanya kazi, ilichukuliwa. Na ndio sababu mpaka familia yako hii imebidi iharibike, kwa sababu ilikuwa inatolewa sacrifice. Kwa hiyo nyota yako imechukuliwa, na ilikuwa hata wewe mwenyewe ufe, upoteze maisha yako. Nyota yako imekwenda, inafanya kazi nje ya nchi, kusini huko chini mwa Tanzania, huko nchi za chini ya Tanzania huko chini. Kwa hiyo imechukuliwa nyota yako, haipo na wewe, imechukuliwa kabisa na inafanya kazi kule. Kwa hiyo sasa hivi hutaweza kufanikiwa mpaka kile kibali cha, nitamke kibali cha kurudisha ile nyota kwako. Na ile nyota itakaporudi utaweza kukaa na mke wako, kwa sababu ile nyota inakuwakilisha wewe katika uhalisi wa maisha yako. Sasa huyu binti mzuri unamwacha, unamtakia nini? Unataka wachukuliwe. Unajua akichukuliwa atafanikiwa. Atafanikiwa, alafu utakwenda kumuomba hela akiwa kwenye mikono ya mtu mwingine. Mimi naomba sasa uongee maneno kabla sijatamka.
Nisamehe baba. Baba, naomba msamaha. Nisamehe, nimekosea kwa kweli. Nahitaji neema yako na huruma yako baba.
Nuru yako ilikuwa na baraka sana. Ilikuwa ina uwezo wa kushika fedha.
Lakini sasa hivi hauwezi kushika fedha. Hebu wewe ongea kidogo. Simameni kwanza, bado sijaja kwenye kupiga magoti. Wewe ongea na wewe. Umesikia nimeongea?
Ni kweli baba, ni kweli kama ulivyosema vyote. Nimejaribu kumsapoti kwenye mtaji ili angalau asimame kama baba kwenye familia, baba na majukumu,
Mnakumbuka neno nililosema? Ehe.
ila bado nikawa simuelewi. Ile biashara alifunga, sielewi. Nikabaki hivyo hivyo, nika sasa najuta kwa nini niliweza kumkabidhi hata huo mtaji afungue biashara ambayo mimi ingenisogeza mbele zaidi. Na baada ya hapo ndo akakimbilia porini
Unaposema porini unamaanisha nini?
kwenye madini Mererani.
Okay. Nyota yako lakini naiona iko nje ya nchi. Kusini. Kusini nje ya nchi. Kuna mtu ambaye katika ulimwengu wa roho mimi naona kabisa amechukua fedha kwako kibiashara. Yuko kule. Hivi ninavyoongea ni kwamba nyota yako wewe iko kule. Hivi sasa hivi hapa ninavyoongea. Na hakuna jinsi unaweza ukasimama bila nyota yako kurudi.
Nisaidie baba.
Mimi naomba kusimama kwa, naomba kujua. Naomba mgeukiane. Kwa sababu mimi katika ulimwengu wa roho najua kabisa unampenda huyo msichana. Lakini pia najua kuna mtu ambaye amesimama pia hapo katikati. Au unataka kukataa? Mimi nakwambia jambo moja, niangalie. Muangalie mara moja, niangalie. Huyu msichana ukisema leo humtaki, leo mbele ya madhabahu, kuna mtu atamchukua, atakuwa tajiri, utakwenda kumlilia kumuomba msaada akiwa kwenye mikono ya mtu mwingine. Hili neno haliwezi kuanguka hata siku moja.
Nampenda baba, nampenda sana.
Sasa mimi naomba kama niwaulize, mnapenda nyinyi kuishi pamoja au hampendi?
Tunapenda kuishi pamoja baba.
Naomba nimsikie na wewe.
Napenda kuishi pamoja naye.
Una hakika utamsamehe?
Ndiyo. Nitamsamehe baba.
Hebu naomba mpe huyu. Chukua hicho chombo. Mwambie huyu, mwambie sasa. Mwambie masamaha yako, mwambie akusamehe.
Eva, nisamehe.
Naomba uongee maneno ya kueleweka kama mwanaume.
Eva, nisamehe yote nilokukosea mke wangu kwa mambo yote ambayo nilikuwa nimekutelekezea sijafanya kama baba. Naomba nisamehe sana. Naomba nisamehe mke wangu na vitu vyote nitavifanya kwa ukamilifu kama baba mwenye familia kabisa kwa ukamilifu. Naomba nisamehe mke wangu. Nitakuwa pamoja na wewe katika vitu vyote. Naomba nisamehe.
Na wewe namjibu kama umeridhika alivyoongea. Kwa sababu unamjua, ukimwangalia machoni unajua kama amemaanisha.
Namsamehe na kusamehe baba.
Asante.
Petro, nimekusamehe kwa yote. Kwa neema hii ya baba nimekusamehe.
Asante baba.
Umemsamehe kwa maneno machache sana. Umemsamehe kwa maneno machache, lakini nataka kujua umemsamehe, umemaanisha.
Ndiyo baba. Ndiyo baba, nimemaanisha.
Basi, basi. Mwambie hivi. Mwambie, mshike mkono mmoja. Mwambie, taje jina lake.
Eva,
Mwambie na kupokea upya baada ya kunisamehe kuwa mke wangu halali.
nakupokea Upya baada ya kunisamehe kuwa mke wangu halali.
Basi na wewe mshike, mtaje jina lake na kupokea kwa upya kuwa mume wangu baada ya kukusamehe.
Petro, na kupokea kwa upya kuwa mume wangu baada ya kukusamehe.
Basi nataka niwabariki. Kwanza narudisha ile nyota yako juu yako ambayo ilikwenda kusini kule nchi za kusini, naivuta na kuirudisha kwenye maisha yako. Shughuli zako zianze kuchanua kutokea leo. Usianguke tena kiuchumi kuanzia tarehe ya leo, na uwe baba mwajibikaji kutokea leo. Ninatamka kuanzia sasa kuwabariki katika maisha yenu kama familia, kama ndoa. Naibariki kuanzia leo. Adui asiingie katikati yenu, shetani asiingie katikati yenu. Na wainua kutoka katika maisha mliokuwa nayo mpaka hatua nyingine nzuri ya baraka. Imekuwa kwenu. Amen.